Sema kwa ufupi sana, sababu sehemu kubwa ni marejea. 10:10 kitabu cha Hesabu. 10:10 Hesabu. Tena katika siku za furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamriwa na katika kuandama mwezi kwenu, mtapiga hizi tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu zenu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele ya Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sema amen. Sikilize kwa muda mchache, nitaenda haraka. Sababu Mungu amenipa neema ya kutumia muda mrefu, lakini Mungu amenipa neema pia ya kuweza kutumia muda mfupi, na kila alichokikusudia Mungu kikaeleweka kama alivyokusudia. Sema amen. Sema amen. Labda kwa wale ambao ni wageni, bila shaka hujawahi kusikia jambo hili. Mungu alinipa ufunuo ya kuwa na programu hii kila mwanzo wa mwezi, kila mwanzo wa mwezi Mungu aliniambia tuwe na siku za kuanza mwezi na yeye. Wengi wetu tumezoea kuanza mwaka na Bwana, lakini hatujazoea kuanza mwezi na Bwana. Biblia inasema, na katika siku za furaha yenu na katika siku za sikukuu zenu na katika siku za kuandama mwezi mtapiga tarumbeta. Tarumbeta, tunaweza tukafananisha tarumbeta na nini leo? Trumpet zile wanapigaga wale maaskari, hasa jeshi, wana ile bendi ya nini zile brass band, yale wanayopuliza, na hata kwaya zingine ambazo zimeendelea zina mfano wa kitu kile trumpet. Sasa nyakati zile ilikuwa tarumbeta ama trumpet ikipigwa, watu walikuwa naelewa kwamba kuna jambo linakwenda kutendeka. Ilikuwa siku yoyote ya furaha kwa Israeli, tukio lolote linalohusisha furaha, ilitakiwa tarumbeta ipigwe, izunguke, tarumbeta ipigwe kwenye Israeli yote, na watu wanapoisikia ile tarumbeta, ilikuwa na milio tofauti tofauti. Kwa kuna mlio wa kusikia, wanajua mlio huu sio mlio wa kuandama kwa mwezi, wala sauti hii tunayoisikia sio sauti ya sikukuu. Hii sauti tunayoisikia kuna tukio la furaha kesho. Haleluya. Na hata nyakati za huzuni kuna tarumbeta, kuna sauti akiisikia wanajua kuna huzuni, kuna tukio la huzuni limetokea. Sasa Mungu akawaambia, katika siku zenu za furaha na katika siku zenu za sikukuu zenu, walikuwa na sikukuu saba. Kwenye sikukuu hizo zote saba walikuwa tarumbeta zilikuwa zinapigwa mapema. Tarumbeta ikipigwa, Israeli wanaelewa kwamba kesho itakuwa Sikukuu, ama sikukuu ya Pasaka, ama sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ama sikukuu ya mavuno, ama sikukuu ya matarumbeta, ama sikukuu ya vibanda, ama sikukuu ya upatanisho. Wakisikia wanajua kesho itakuwa ni sikukuu. Haleluya. Na sikukuu zao zilitegemea kuandama kwa mwezi. Kwa hiyo mtu asingeweza kujua kwamba lini itakuwa sikukuu ya upatanisho mpaka atakaposikia tarumbeta imepigwa. Mtu hawezi kujua kwamba kesho itakuwa ni tarehe 1 tarumbeta isipopigwa. Kwa hiyo tarumbeta ikipigwa, wanajua kesho ni mwanzo wa mwezi. Haleluya. Kwa Mungu aliwaambia wanafanya sikukuu, lakini aliwaambia wana wa Israeli
Wawe na siku zao za furaha. Tuko pamoja eh? Haleluya. Wawe na siku zao za furaha, lakini kila tarehe moja inapofika, tarehe moja inapofika, mwezi ukishaandama unaashiria kwamba kesho ni tarehe moja, kwa sababu wao tarehe moja ilikuwa inafuatana na kuandama kwa mwezi. Kwa wao mwezi hawahesabu kama tunavyohesabu sisi. Wao wanahesabu mwezi unapoandama leo, wanajua kesho itakuwa ni tarehe moja. Haleluya. Kwa Mungu aliona umuhimu wa watu kwamba mwezi mpya unapoanza watu wakusanyike na wakutanike wafanye matukio kadhaa yafuatayo. Haleluya. Haleluya. Watu walizoea kuanza mwaka na Bwana. Mwaka ukianza, ndio utasikia hata makanisa leo, mwaka ukianza unaona kuna anza mwaka na Bwana, lakini hujawahi kusikia kuna anza mwezi na Bwana. Jambo hili Mungu aliwaambia Israeli ya kwamba kuna faida sana mnapoanza mwezi pamoja na mimi. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kuna faida ziliainishwa kwamba mkianza mwezi na Bwana mtapata faida hizi. Na nilisema huko nyuma kwamba sio kila sherehe waliokuwa wanaisherehekea Israeli ama sio kila sikukuu waliokuwa wanaisherehekea Israeli kwamba lazima na sisi tusherehekee. Hapana. Leo imewekwa hiari ya kwamba kitu unachokiona ni cha muhimu katika sheria kwa kanisa la leo au kwa ajili ya maisha yako, unaweza ukakichukua kama cha kwako na ukakitendea kazi na ukaona matokeo yake. Kwa pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ile sheria iliondolewa, lakini sheria ikishaondolewa ilibaki hiari. Anayetaka atafanya, asiyetaka hatafanya. Lakini anayefanya kuna matokeo yake, na yeye asiyefanya sio lazima hata yaona matokeo yake, kwa sababu ameamua kutokufanya. Kwa mimi kama mimi, Mungu aliniambia sio mambo yote unaweza kufanya, lakini jambo hili na kanisa lako mwe mnalifanya. Mkiwa mnalifanya ya kuanza mwezi pamoja na mimi, mtaziona faida hizi. Jambo la kwanza Mungu ambalo alitaka tuwe tunalifanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la kwanza ambalo Mungu alitaka wawe na siku ya kwanza ya mwezi, wawe na siku ya kwanza ya mwezi. Cha kwanza alichokitaka wakati wa tarehe 1, alitaka watu wamshukuru Mungu yeye. Tumezoea kumshukuru Mungu kwenye mwanzo wa mwaka. Tumezoea kumshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza mwaka salama, lakini hatujazoea kumshukuru Mungu tunapomaliza mwezi na kuanza mwezi mwingine. Ndicho hiki ambacho Israeli hawakuwa nakifanya. Waliona ni kama hakuna umuhimu. Kama tumemshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya, kuna haja gani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi mpya? Mungu akasema kuna ulazima mkanishukuru Mungu, mkanishukuru mimi mnapomaliza mwezi na mnapoanza mwezi mwingine.
Kwa kusudi la kwanza la kuanza mwezi na Bwana, la kwanza ni kumshukuru Mungu. Haleluya. Naeleweka eh? Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanamshukuru Mungu. Kwa nini wanamshukuru Mungu? Walikuwa wanamshukuru Mungu yeye aliyewavusha kwenye mwezi uliopita. Unaweza ukaona siku 30 kama siku kidogo, lakini siku 30 ni nyingi. Hata leo ninapozungumza kuna watu ambao mwezi wa pili ambao tunaomaliza, kuna mambo Mungu ameyafanya kwako. Inawezekana ndio ulipata nafasi hapa katikati ya wiki ama kwenye ibada ya Jumapili ukamshukuru Mungu. Ulifanya hivyo kwa tukio maalumu, lakini tunapoanza mwezi na Bwana tunamshukuru Mungu kwa ujumla kwa yale aliyoyafanya kwetu kwenye mwezi uliopita. Haleluya. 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 Tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya kwenye mwezi uliopita. Umefika tarehe ya leo, umefika si kwa sababu kuna kitu cha maana ulikifanya kwa Mungu. Ni Mungu ambaye amekuruzuku mpaka umefika tarehe ya leo. Ukiangalia ni kitu gani ulikifanya mwezi wa pili, hata ukuugua, hujaugua, hujapeleka watoto wako hospitalini, umefanya mambo mengi kwa ajili ya watoto wako, umefanya biashara ukafanikiwa, ukaanzisha biashara kwenye mwezi ulioisha, mwezi wa pili. Umefanya kitu gani cha ziada ambacho kilifanya Mungu akutendee hayo yote? Hakuna. Haleluya. Haleluya. Ni yule mwenye kiburi anayeweza kusema nguvu zangu na uwezo wangu na ujuzi wangu, kama alivyofundisha mwalimu asubuhi kwamba nguvu zangu na uwezo wangu na ujanja wangu ndiyo yaliyonipatia haya. Mungu anasema angalia mtakapofanikiwa, makundi ya ng'ombe zenu yatakapoongezeka, makundi ya kondoo zenu yatakapoongezeka, mtakapojenga majumba yenu, mtakapofunga ndoa, mtakapooa na kuolewa, angalia msije mkamsahau Bwana Mungu wenu na kusema nguvu zangu ndizo zilizonipatia utajiri, akili zangu na ujanja wangu ndio ulionipatia mambo haya. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Haleluya. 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 Kila mmoja, nilisema mwezi uliopita wakati tunaanza tarehe 1 ya mwezi huu, nilisema hata kama ukuona jambo lolote la baraka kwako kwenye mwezi huu wa pili, unaona hakuna chochote ulichokipata. Kuna mtu yuko hapa alitoa sadaka yake ya mwezi. Kuna mtu yuko hapa alitoa sadaka ya shukrani, lakini anasema mpaka tarehe leo imefika hakuna chochote cha ziada nilichokiona. Hata kama hakuna chochote ambacho umekiona kwamba ni hiki, bado unapaswa kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata kama ulipoteza ulichokuwa nacho, ulipoteza afya uliyokuwa nayo, ulipoteza mali ulizokuwa nazo, hata kama ilitokea hivyo, bado lazima utokee tarehe 1 na kuendelea useme Mungu ninakushukuru. Uzima tu ulionao unaweza kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Uzima ulionao unaweza kumshukuru Mungu kwamba Mungu, nimemaliza mwezi huu, umenipa uzima. Amekuokoa na ajali. Kuna vitu vingine ndugu zangu hatujaviona, lakini tuko tarehe ya leo kwa sababu kuna mambo mengi Mungu hajatuonyesha, lakini ametuokoa katika mengi. Laiti kama ungeonyeshwa wakati mchawi anakuja anataka akuroge. Laiti kama ungeonyeshwa wakati mchawi anakuja anataka haribu watoto wako. Laiti kama ungeonyeshwa, ungesema labda naweza nikamshukuru Mungu. Lakini kuna mambo mengi Mungu anatuepusha nayo, anatulinda na wachawi, anatuokoa na ajali. Ulipoahirisha kupanda gari lile, ukapanda gari lingine, ukasema hili limejaa, inawezekana kuna mauti ilikuwa imetoka kwenye ile gari. Ukaona gari imejaa, mimi nikadandia, ukapanda gari lingine, lakini shetani alikuwa ametega bomu, lakini Mungu akatuokoa. Haleluya. Haleluya. Ni mtu tu asiyekuwa na ufahamu anayesema mimi kuna haja gani ya kumshukuru Mungu? Hata nitoe sadaka kumshukuru, kuna kitu gani cha ziada? Hakuna.
Ulifiwa, hata kama ulipoteza kitu gani cha thamani, hata kama umekimbiwa na mume wako hajarudi, bado yuko huko, yuko na vimada, bado lazima umwambie Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ndio. Na tunaposema kushukuru, tunamaanisha kushukuru pamoja na sadaka. Sema sadaka. Sema na sadaka. Haleluya. Biblia inasema yeye atoae dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Wengi tumejenga tabia ya kumshukuru Mungu kwa maneno, lakini hatujajenga tabia ya kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Mungu anahitaji. Haleluya. Haleluya. Nilisema awamu iliyopita, nilisema Wapentekoste ni kama tumerogwa kwenye eneo la sadaka, ni kama halijapewa umuhimu, hatuoni faida ya kutoa, na ndio maana kwa sababu hatukufundishwa sadaka, ndio maana Mpentekoste ukimwambia eneo la kutoa anaangalia pembeni. Mungu anahitaji sadaka yako ya shukrani. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu anahitaji sadaka yako ya shukrani. Mgeukie na mwingine tena kwa ujasiri, mwambie Mungu anahitaji sadaka yako ya shukrani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapokwenda kuanza kongamano letu tarehe 1 pale kwa Mswaki, tunapokwenda kuanza kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 6 itakuwa ni siku ya kukusanya kutoa sadaka yako ya shukrani. Leo tutagawa bahasha. Bahasha hizo utaweka sadaka yako ya shukrani kuanzia leo mpaka siku kuanzia Juma, kuanzia leo utaanza kurejesha kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya mwisho. Ni sadaka yako ya shukrani ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mwezi wa pili, lakini asante kwa kuwa umenifikisha kwenye mwezi huu wa tatu. Inawezekana mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi mbaya kwako, lakini inawezekana kwa sadaka yako ya shukrani mwezi wa tatu utasababisha mwezi wa tatu uwe mwezi wako wa furaha kwako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa shukrani. Lakini jambo la pili ambalo Mungu alitaka watu walifanye wakati wa sikukuu, wakati wa tarehe 1 ya kila mwezi, jambo la pili alitaka wamuombe toba Mungu. Mwezi wa pili huu tunaomaliza, sio mambo yote ambayo tumefanya yanayompendeza Mungu. Haleluya. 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 Kuna makosa mbalimbali tumemkosea Mungu. Kuna mambo mbalimbali hatukuyafanya ama tulifanya mabaya. Kwa hiyo tunapotaka kuingia mwezi mpya, tunamwambia Mungu, mwezi uliopita, mwezi wa pili, tulikukosea, nilikosa katika hili na lile. E Mungu, ninaomba sasa unirehemu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tunapomtaka Mungu aje kwetu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, atembee pamoja na sisi, lazima tujitakase, lazima tuombe toba. Kwa hicho ndicho ambacho Mungu alitaka, kwamba mnapokusanyika tarehe 1 na kuendelea, mnapokusanyika mtaniomba rehema. Nataka nitembee na ninyi mwezi mpya mnaoanza, lakini lazima mtubu kwanza. Kwa kuanzia tarehe 1 tutakuwa na kazi ya kutubu kwa Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa pili ambao hatukufanya mambo yote mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilisoma wiki mwezi uliopita tarehe 1 ile, nilisema Biblia inasema kama Mungu angehesabu maovu yetu uliyoyafanya mwezi wa pili, kumbuka mangapi yasiyofaa umeyafanya mwezi wa pili. Kama Mungu angeyahesabu hayo, ni nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angeondolewa kwenye hilo tatizo? Kama Mungu angeangalia utakatifu tu, Kwamba nimeishi kwa kumpendeza Mungu. Ni nani angetokea akasema mimi nimeponywa kwa sababu hakuna jambo bado nilomtenda Mungu? Kuna mambo yasiyofaa tumemkosea Mungu, lakini pamoja na hayo yote bado Mungu alitutendea mema. Tuseme huyu ndiye Mungu alivyo, ndugu zangu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mungu ndugu zangu, huyu anayetaka tukusanyike, huyu ni Mungu aliye mwema, anamtendea mema kila mtu.
Amen.
Hatukustahili, pamoja na mambo mabaya tuliyofanya, lakini bado alitulisha, aliwahudumia watoto wake alipokuwa na mambo mbalimbali.
Amen.
Unasema hata mimi nisiyefaa, hata wewe usiyefaa, bado Mungu alikusaidia. Sasa hatutaki tuendelee na kutokufaa kwetu, tuingie mwezi mpya na hali ya kutokufaa. Tumwambie Mungu tunaomba uturehemu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo na kazi ya kuomba rehema ambacho Mungu anataka wafanye. Jambo la tatu, sema la tatu, sema la tatu. La tatu, Mungu aliwataka wana wa Israeli, lakini leo anatutaka sisi hapa tunapoanza mwezi wa tatu tumwambie Mungu, nenda na sisi kwenye mwezi huu. Hatutaki kwenda peke yake. Ni nani anayetaka kwenda peke yake mwezi wa tatu? Musa akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na mimi usinichukue hapa. Wana wa Israeli walipoambiwa ya kwamba Mungu hatakwenda pamoja na ninyi, wakalia, wakaomboleza, wakalia sana, mpaka baada ya Musa kusema uso wako usipokwenda pamoja na sisi usichukue hapa. Mungu akasema sasa uso wangu utakwenda pamoja. Ndugu zangu, chochote tu tumepanga mipango mizuri, tumeratibu sana, tumezingatia kanuni zote za kufanikiwa, tumefanya mambo mazuri, tumekuwa makini, lakini chochote tutakachokifanya kama Mungu hayupo pamoja na sisi hatuwezi kufanikiwa mpaka twende na Mungu. Haleluya, haleluya. Tunataka watoto wetu waende pamoja na Mungu, sema amen. Tunataka waume zetu waende pamoja na Mungu, haleluya. Tunataka kwenye biashara zetu chochote tutakachokifanya twende pamoja na Jehova, sema amen. Sema amen. Mungu akamwambia Joshua akasema, hakuna chochote kitakachosimama mbele yako kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe kwenye safari ya mwezi wa tatu, hakuna adui atakayesimama mbele yako. Sema amen, sema haleluya. Haleluya. Shetani atawaza afanye chochote, hatafanikiwa, labda iwe Mungu tu ameruhusu kitu, lakini vinginevyo hatafanikiwa kufanya chochote kwa sababu uko pamoja na Jehova. Sema amen. Katika shughuli zako, katika huduma, popote pale, nenda pamoja na Mungu. Mwambie Mungu, mwezi wa tatu kwenye ndoa yangu hii, enda pamoja na mimi, tembea pamoja na mimi tena. Inawezekana ulitembea na mimi mwezi wa pili, nataka mwezi wa tatu tembea pamoja na mimi kwenye biashara hii, tembea pamoja na mimi. Tumtake Bwana na nguvu zake, sema amen. Tumtake Bwana aende na sisi, sema amen. Haleluya, haleluya. Jambo la nne, sema la nne. Jambo la nne ambalo Mungu alitaka wana wa Israeli walifanye kwenye wanapoanza tarehe moja, ambao leo tunaambiwa tufanye sisi tunapoanza tarehe moja. Jambo la nne ni kung'oa yale mabaya yote yaliyopandwa kwenye mwezi wa tatu. Tuko pamoja? Kuyang'oa yale mabaya yote ambayo shetani ameyapandikiza mwezi wa tatu kwa ajili yako. Wewe uelewi, wewe unajua ni salama, unajua ni shwari, lakini shetani amepanda ajali mbele yako kwenye mwezi wa tatu.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kuna mabaya yamewekwa huyaoni. Yapo, yamewekwa kwa watoto wako, yamewekwa kazini kwako, yamewekwa kwenye biashara, ameyaweka shetani mabaya. Sisi tutakachofanya ni kwenda kuyang'oa, sema amen. Tunakwenda kuyang'oa, sema amen. Ameweka mauti, tutaing'oa mauti. Ameweka uharibifu, tutaong'oa uharibifu. Ameweka ajali, tutazing'oa ajali. Haleluya! Chochote kibaya alichokiweka mwezi wa tatu tutaking'oa katika jina la Yesu. Tuko pamoja, sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Unaweza kumwona mama kama huyu, huwezi kujua kitu gani kimetokea kwake. Leo namshukuru Mungu, anasema ninaona. Inawezekana bila kuanza mwezi na Mungu, mama alikuwa amewekewa upofu. Haleluya. Haleluya. Aliwekewa upofu kwamba mwezi wa pili wewe mama hutaona, na kweli alianza kutokuona. Lakini nikamwambia mamangu mzee wa kanisa, wewe utaona. Madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya. Hiyo hospitali wala hakuijua. Kwa Mungu aliseti kila kitu. Haleluya. Sisi tunapong'oa hatujui shetani amepanda kitu gani. Sisi kazi yetu ni kung'oa. Tunapong'oa maana yake tunang'oa chote ambacho tunang'oa magonjwa, tunang'oa uharibifu wote, tunatembea salama kwenye mwezi wa tatu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Usipohusika kwenye ibada kama hizi, kwenye kongamano hilo, maana yake wanasema mimi hicho kilichopandwa mwezi wa tatu, hicho nitaking'oa mimi mwenyewe. Kwa nini Mungu aliwaambia wakusanyike? Mimi nitatolea tulikiwa nyumbani, mimi nitang'olea huko kwangu. Agizo hilo nimepewa mimi. Haleluya. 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 Ukijifanya mjanja ukasema nitafanyia kokote huko, hilo nimepewa mimi, mpaka ufanyie kwenye madhabahu ambao Mungu amenituma niwaambie watu wake. Sema amen. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano ni ili waunenee mema au wautabirie mema mwezi mpya wanaoanza nao. Haitoshi tu ukang'oa mabaya, ukang'oa ajali, ukang'oa magonjwa, haitoshi. Jambo la lingine tutakaolifanya baada ya kung'oa, tutakwenda kusemea mema mwezi wa tatu. Tuko pamoja ndugu zangu? Haleluya. Haleluya. Kuna andiko gani nilisoma? Na nakumbuka. Isaya ngapi? 13:47. Hebu soma Isaya 13:47 kama ni hapo. 13:47 Isaya. Hebu mtu mmoja asome kama ni hapo. Soma haraka. 47:13. 47:13 Isaya, soma. Uone sisi wa Pentekosti mambo ambayo sisi hatuyafanyi, alafu one wenzetu wanavyofanya kwa bidii. 47:13. Sikiliza.
Biblia inasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki,
Ndio. Ndio. Na wasimame hao wajuae falaki, wazitazamao nyota,
wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi mambo ya mwezi huo,
watabiriwa kila mwezi mambo ya mwezi huo.
wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
Haleluya. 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 Anasema basi na wasimame wajuao falaki. Falaki ni mambo ya nyota. Wazitazamao nyota, lakini watabirio kila mwezi kwa habari ya mwezi huo. Kwa hiyo wenzetu watu wa Nyota. Tunajua wanaotazama nyota. Eh? Eh? Tunajua wanaotazama nyota, wanaosoma nyota. Unafahamu? Wale wenzetu wana nyota sio ya mbuzi, wana nyota sio ya mashuke, wana nyota sio ya nge, si ndio? Eh? Hao wanafanya hivyo, wanaelewa faida ya kutabiria mwezi. Wewe usipoutabiria mwezi unaoanza nao, wao wanautabiria mwezi mambo mema. Na sisi tutakachokifanya kwenye mwezi wa tatu, tutautabiria mema mwezi wa tatu. Haitoshi ukang'oa, sasa ulikuwa na shamba, magugu yameota, alafu ukang'oa, alafu shamba ukaliacha hivyo bila kupanda chochote. Utavuna? Eh? Utavuna? Uking'oa maotea, uking'oa magugu, lazima upande mbegu unazozitaka. Tunang'oa ajali, tunang'oa magonjwa, tunang'oa mabaya yaliyopandwa na shetani, alafu tunakwenda kupanda mema tunayoyataka. Kila mtu atakula matunda ya kinywa cha kwake mwenyewe. Wewe hutakula matunda ya kinywa changu mimi. Wewe ndiye utakayejibariki mwenyewe. Wewe ndiye utakaonenea mwenyewe mwezi wa tatu. Utaunenea wewe kwa kinywa chako. Ukiacha hivyo hivyo utakuwa manake hakuna mtu mwingine atakayekunenea mema. Mimi nikisema labda nasaidia tu kusaidia pale, lakini muhusika mkubwa wa kujinenea mema ni wewe mwenyewe mwenye kujitabiria. Mtu anaweza akajilaani, mtu anaweza akajibariki. Sasa sisi tutakusanyika kwa ajili ya kubariki mwezi wa tatu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Jambo la mwisho la sita tutakaolifanya ambao linahusika na kuanza mwezi na Bwana ni kuutolea sadaka mwezi mpya. Kuutolea sadaka. Kuutolea sadaka mwezi wa tatu. Hebu soma hapo. Soma Hesabu 28 mstari wa 10. Alafu 29 mstari wa 6. Kitabu cha Hesabu 28 mstari wa 10, alafu sura 29 mstari wa 6, kitabu hicho hicho cha Hesabu. Twende tumalize.
Biblia inasema hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa ya kila Sabato,
Ndio. Hii ndio sadaka ya kuteketezwa.
ya kila Sabato, zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, pamoja na sadaka yake ya kinywaji.
Ndio. Ndio.
Tena katika mianzo ya miezi yenu mtamsogezea Bwana sadaka ya kuteketezwa, nayo ni ng'ombe waume wakubwa wawili.
Inatosha. Tena katika mianzo ya miezi yenu mtamsongezea Bwana sadaka ya kuteketezwa. Sisi hatutoi sadaka za kuteketezwa. Haleluya. Sisi tunatoa sadaka za kawaida. Tunatoa sadaka katika vile ambavyo Mungu ametubariki. Kama ambavyo nawaambia, katika mianzo ya miezi yenu mutatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Sadaka za amani au sadaka za kinywaji ilikuwa zinaitwa, tafsiri yake ni sadaka za shukurani. Haleluya. Haleluya. Ambayo hata Yakobo alitoa sadaka ya kinywaji alipomaliza safari yake. Na sisi tunamaliza safari yetu ya mwezi wa pili, tunatoa sadaka ya shukurani, lakini tunaotolea mwezi huu wa tatu tunakwenda kuanza nao, tunaotolea sadaka. 29 mstari wa ngapi? Soma nkata.
29.
29 ya ngapi?
29 ngapi?
29 6. Sikiliza hapo tena. Mstari wa 6.
29:6. Biblia inasema zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya kuandama mwezi na sadaka yake ya unga.
Ndio. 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 Inatosha. Zaidi ya hiyo sadaka yenu ya kuteketezwa ya kuandama mwezi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa Nao lazima mwezi huo utolee sadaka. Wenzetu watu wa huko, hasa hao watoto mamdogo, wao wanajua kuutabiria mwezi, wanajua kuutolea sadaka mwezi, wanajua kuutolea sadaka mwaka. Wao wanatoa sadaka mpaka ya siku. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka asubuhi na jioni. Sisi waliotuletea imani, nilisema waliotuletea imani au hawakutuletea sadaka. Haleluya, haleluya. Lakini ilipaswa pia wasingeweza kutuletea kila kitu, lakini kwa sababu Biblia ipo, wametuonesha mwanga. Inategemea ni kiongozi aliyesimama mbele yako, ni ufunuo upi anaopata. Analitazama neno, nuru inamwangazia, anaanza kuliona lile neno ya kwamba lilifaa kwa wakati ule, lakini neno hili linatufaa sisi wa mwisho ya sasa hivi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tunapokwenda kuanza mwezi wa tatu tarehe 1, si kwamba tutaandaa sadaka tu ya shukrani ambayo inaitwa sadaka ya kinywaji ama sadaka ya amani. Andaa pia sadaka yako ya mwezi. Mwezi wa tatu utolee sadaka. Tuko pamoja? Haleluya. Ndugu zangu, Mungu anataka sadaka. Mungu hata siku moja hajaacha kutaka sadaka, anataka sadaka. Ndio maana Yesu akasema, uzeni vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka. Si pale nje kama tuko pamoja. Eti hapo nje. Tuko pamoja? Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu bado anahitaji sadaka. Sadaka ina kazi. Kazi ya kwanza ya sadaka kwa haraka haraka. Kazi ya kwanza ya sadaka kwa haraka haraka. Unataka kuijua kazi ya kwanza ya sadaka? Eh?
Amen.
Yeah. Sadaka ni ufunguo wa kufanikiwa kwako au mbegu. Ukitoa sadaka ni vile mtu amechukua ufunguo akaenda kukifungua kitasa au kufuli. Kinachoweza kufungua baraka zako wewe ni sadaka. Haleluya. Haleluya. Hii haijalishi wewe ni maskini, wewe sio maskini. Mungu haangalii umaskini wa mtu ama utajiri wa mtu. Yeye anachotaka ni mtu atoe sadaka kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Jamani, unashindwa hata kutoa manyoya. Eh? Anawaambia wana wa Israeli, wengine ataleta dhahabu, wengine ataleta fedha, wengine ataleta ng'ombe, wengine ataleta mbuzi, wengine ataleta njiwa, wengine ataleta kinda la njiwa, wengine kabisa walio maskini sana wataleta manyoya. Ukishindwa kutoa manyoya, yaani mwezi wa tatu ushindwa hata kutoa manyoya. Eti sio hata manyoya kweli, manyoya. Sasa manyoya utatafsiri mwenyewe manyoya. Mungu alirahisisha akiwa na maana hataki mtu yoyote awe na udhuru kwamba mimi sina sadaka ya kutoa. Kila mtu amempa kipimo chake kulingana na uwezo wake. Kila unachokitoa, ukitoa manyoya, yale manyoya yanakwenda kufungua baraka. Awamu nyingine hutatoa manyoya tena, awamu nyingine utatoa kinda la njiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa mwezi wa tatu alisema hii ndio sadaka yenu ya kila mwezi. Tutatoa sadaka kila mwezi. Anataka sadaka kwa sababu ni ufunguo wa baraka zako. Tulimuona yule mwanamke wa Sarepta ambaye alikuwa ni maskini sana, anaunga kidogo, anasema unga wangu nimebakiza kidogo nipike nikafe na wanangu. Lakini Mungu alitaka msaidie mwanamke wa Sarepta Survive aishi miaka 3 ya njaa. Hakukuwa na namna nyingine ya yule mwanamke kuweza kuishi miaka 3 ya njaa kwa ule unga kidogo, ilikuwa mpaka atoe. Kwanza kwa sababu Mungu ni katili. Yaani unga wa kidogo, hicho hicho kidogo ulicho nacho, anakuambia nipe. Elia akamwambia, wewe nipe miaka 3 ya njaa, unga hautapungua. Ili Mungu akusaidie, lazima uzingatie kanuni ya kutoa. Haleluya. Haleluya. Nasema ili Mungu akusaidie, ili Mungu akuponye, ili Mungu akuinue, ili Mungu akubariki, lazima uzingatie kanuni ya kutoa. Yeye ambaye mbegu atazidi kumpa tena na tena ili azidi kufanikiwa. Haleluya. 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 Ukishikilia mbegu kwamba mbegu hii mbegu kidogo bora nikale nisiipande, utavuna. Muulize mkulima anavyoitunza mbegu, atalala njaa, utamhurumia huyu, mbona anakula msusa? Si msusa kama ni Kiswahili cha huko au cha Kiswahili cha huko. Ni sawa cha kwetu. Na huko majani ya jamani, majani ya maboga. Mtu wa Tabora sasa. Nina Kiswahili cha Tabora Tabora. Haleluya. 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 Hata kama utamwona anakula majani ya maboga, anakula matembele. Kwani zungumzia matembele, maana ndio mboga iliyodharaulika hapa Dar es Salaam. Anakula matembele, unaweza kumhurumia. Huyu hana kitu, kumbe ana gunia la karanga zilizokobolewa, sio za maganda, zilizokobolewa, kaziweka huko, kazificha. Haijasema hizi asiguse mtu yoyote. Fanya ufanyavyo, watoto watalia. Anasema hii mbegu, hii ni mbegu. Anajua kila mbegu, akila mbegu hakuna atakachokipata baadaye. Kidogo ulicho nacho, haleluya. Hicho kidogo ulicho nacho hicho, hiyo ni mbegu yako ya wewe kufanikiwa kwenye mwezi wako. Ukiamua kula unaweza ukala tu. Utaona watu wanalima, utaona watafanikiwa. Mtu asiyelima anakuja kumshangaa mwenzake baadaye anaenda kuvuna mahindi, lakini yeye alishindwa kuvumilia akaila. Usile mbegu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana huna kipato sasa hivi, unasema mimi nitatoa nini? Hata hayo manyoya sina. Ukipata katika siku hizi chache, wakati kongamano linaanza ama leo, ukipata kiasi chochote, piga vigelegele, shangilia, sema oh, nimepata mbegu. Usiende kunywa soda. Haleluya. Usiende kununua vocha. Usiende kwenda kujiunga bando. Umepata hiyo, sema nimepata mbegu. Nitachukua bahasha, nitaiweka kwenye bahasha yangu, nitaitoa sadaka yangu ya mwezi. Mbegu hailiwi. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupa mbegu ili upande, usile mbegu. Chochote utakachokipata, umepata, unasema nimepata hii. Ukapata na kingine cha sema, siwezi kutoa manyoya. Nimepata na kingine, sema katika hiki nitaongeza tena kwenye mbegu. Usio na haraka ukatoa siku ya kwanza, siku ya mwisho kutoa ni tarehe 6, siku ya Jumapili ndio siku ya kutoa. Usifanye tu haraka kwamba mimi nitatoa kwenye tarehe 1. Hakuna, wao walikuwa wanatoa tarehe 1 kwa sababu walikuwa na siku moja ya kukutana. Walikuwa na siku moja tu ya kukutana. Sisi tuna siku 6 za kukutana mwezi huu. Mwezi ujao tutakuwa na siku 3. Kwa hiyo usiwe na haraka, kidogo unachokipata kiweke kwenye bahasha, weka kwenye sadaka ya shukrani, weka kwenye bahasha ya shukrani, weka kwenye sadaka yako ya mwezi. Mungu anataka sadaka kwa sababu sadaka ni mbegu, lakini Mungu anataka sadaka kwa sababu sadaka ni chakula cha Mungu. Usipotoa sadaka, maana yake unataka Mungu afe.
Toa sadaka. Yaani hata leo umekuja kwenye ibada hujatoa sadaka, wewe umtakii Mungu mema, unataka sasa hujatoa sadaka, unafikiri Mungu anaishi? Ya? Mkaka. Wewe umesababisha Mungu aishi leo au?
Yeah.
Hebu soma hapo kidogo, soma hapo. Soma Walawi 21:6. Jamani tunamaliza twende kwenye sherehe yetu ile nyingine eti.
21.
21:6.
Biblia inasema watakuwa watakatifu kwa Mungu wao,
Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao.
wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasogezao sadaka za Bwana
Kwa kuwa wao ndio wasongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto.
kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao, cha Mungu.
Chakula cha nani? Chakula cha nani? Cha Mungu wao.
Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu.
Hey, unapotoa sadaka unatoa chakula kwa Mungu wako. Anyweshaye naye atafanya nini? Atanyweshwa. Soma na hapo tena. Soma na hiyo Hesabu ngapi? 28:1-2. Hesabu 28:1 mstari wa pili.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize hao wana wa Israeli.
Waagize wao wana wa Israeli pale nje, pale nje. Pale nje. Pale nje. Sema tena. Mimi nitakuwa.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, waagize hao wana wa Israeli,
waagize hao wana wa Israeli uwaambie, matoleo yangu,
waambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu,
chakula changu nini?
cha sadaka zangu.
Chakula cha sadaka zangu. Inatosha, nikaanza kwenye chakula hapo. Haleluya. Kwa sadaka ni chakula cha nani? Cha Mungu. Usipotoa sadaka, we Mungu humtakii heri. Sasa nataka adhoofike. Yeye anakulaje? Sasa Mungu anakulaje? Mbona hatujawahi kumwona Mungu anapita hapa kula? Naogoa na shida siku. Ila wengine hawatokagi kwetu, wengine wanatoka huko nje. Nyinyi mnasema eti mtoeni sadaka eti Bwana atakula. Hivi mshawahi kuona Mungu anakuja anakula? Ila wao wanapokwenda kutoa kwa waganga wa kienyeji kule, waga waulizagi nani atakula. Kwani mganga anakula niletee kuku. Yeye waga anataka kuku mzima mzima amtoe sadaka. Anataka damu. Yule kuku anampeleka wapi? Yule kuku anampeleka wapi? Anakula, akila yeye imekula miungu yake. Unapotoa sadaka, mtumishi wa Mungu anapokula sadaka uliyoitoa, anapokula huko unamlisha Mungu, ni Mungu ndiye anayekula. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wewe ukinipa mimi ukatoa, useme mchungaji anakula sadaka zangu. Sio mimi nakula, mimi ni kinywa cha Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa kama kinywa changu kinakubariki wewe unabarikiwa. Kuna shida gani kinywa changu kikila kwa maana kinakula kinywa cha Mungu? Wala kinywa changu pia kinabariki tu kama yaani mchungaji kinywa chake ni kinywa cha Mungu. Sasa kikila, si ndio Mungu anakula? Ndio, kwa kutoa sadaka wala usiingiwe na shida. Ikiwa mimi ninawapandia vitu vya rohoni, kuna shida gani nikipata nikila vitu vyenu vya mwili? Kuna shida gani? Mimi nawapa vitu vya thamani vikubwa, haleluya. Vinapotutoa mahali ambapo tumekwama, ni kila cha kwako. Kuna shida gani? Hata kama labda sio Mungu anayekula, basi nakula tu mimi, sio Mungu anayekula.
Yaani nakula tu mimi, sio Mungu ni mimi tu nakula. Hivi mimi nakula mimi, unajua mimi ndo nakula tu, sio Mungu anakula. Kuna shida gani? Hakuna shida. Lakini napotoa sadaka pia ni chakula cha Mungu, kwa maana sadaka pia inahudumia mjane, sadaka inahudumia yatima, sadaka inahudumia wahitaji mbalimbali. Maskini wanahudumiwa kwa sadaka unazozitoa. Maskini anapokula, mjane anapokula, yatima anapokula, ni Mungu anakula kinywa chake. Sema amen. Sema amen. Ndipo siku ya mwisho asema atabagua mbuzi na kondoo. Kuna watu wataambia nendeni huko kwa sababu nalikuwa na njaa hamkunipa chakula. Ndipo atamuuliza Bwana, ni lini? Ni lini ulikuwa na njaa hatukukupa chakula? Ni lini? Atasema kadiri ulivyomfanyia mdogo mmoja wapo wadogo hawa ulinifanyia mimi. Ukinifanyia mimi umemlisha Bwana. Ukimpa maskini umemlisha Bwana. Ukimpa yatima muhitaji umempa Bwana. Bwana ndo anakula kwa namna hiyo. Pigie Yesu makofi kama unafanikiwa. Ninasema mara kwa mara kwa sababu inahitaji kuwa tunasikia mara kwa mara ili akae moyoni mwetu, hatimaye swala la kutoa lisiwe na migogoro. Yaani swala la kutoa kwetu liwe kama tunakunywa maji. Haleluya. Haleluya. Ndio. Lakini faida ya tatu, kwa nini Mungu anataka sadaka? Ili kazi ya Mungu ifanyike. Leo tumetoa sadaka hapa, kazi ya Mungu iko inafanyika. Usipotoa sadaka, maana kazi ya Mungu haifanyiki. Mungu anataka sadaka yako ili kazi yake iweze kufanyika. Jambo la nne ni njia kuwasiliana Mungu. Sadaka inazungumza. Haleluya. Haleluya. Unaweza usiongee chochote, wewe ukatoa. Sadaka inazungumza kwa habari ya mahitaji yako. Kwa ni njia ya Mungu kuzungumza na wewe. Na la ngapi? La sita ni kipimo cha Mungu kwetu, ili ajue kama tunampenda, ili ajue kama tunamheshimu, ili ajue kama tunamcha, kama tunamtii. Ni kipimo. Ili Mungu ajue unampenda, anakupima kwenye sadaka. Yaani anasema mimi nampenda, nimeokoka nampenda Yesu. Nimeokoka nampenda Yesu. Angalia tunachozungumza hapa. Anakupima kwenye nini? Kwenye sadaka, na kwamba nitolee sadaka hiyo. Ili athibitishe kwamba unampenda ni pale utakapomwambia, utakapoamua kutoa sadaka. Tunajua Mungu alitupenda si kwa sababu alimtoa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kipimo cha Mungu unampenda kiasi gani? Ni kipimo cha Mungu unamheshimu kwa kiasi gani? Kiwango chako cha kutoa sadaka, Mungu anajua wewe unamheshimu au haumheshimu. Na mtu yule atakayeniheshimu nami nitamheshimu, na yule atakayenidharau nami nitamuona kuwa sio kitu. Mheshimu Bwana kwa mali na malimbuko yako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho la saba. Jambo la mwisho la saba tulioko pale nje. La saba na la mwisho, Mungu anataka sadaka. Unapotoa sadaka, unamwambia Mungu ya kwamba mafanikio yangu mimi yanatokana na wewe. Haleluya. Mafanikio yangu mimi yanatokana na wewe, ndio maana natoa sadaka. Usipotoa sadaka, maana yake utamwambia Mungu, wewe sio unayenifanikisha, ni nguvu zangu. Alama, ishara, Mungu anatambua kwamba ni Mungu anayekufanikisha unapotoa sadaka katika sehemu ya mali zako. Sema amen.